Hii leo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea ambapo mmoja kati ya mbunge wa jimbo la Mlimba Godwin Kunambi ametoa rai kwa kulenga uwajibikaji kwa viongozi wa juu kama njia ya kudhibiti tatizo la rushwa katika taasisi za umma. Akizungumza bungeni jijini Dodoma Oktoba 29, 2024, Kunambi ameeleza kuwa utamaduni wa utawala hujengwa na viongozi wa juu wa taasisi na hivyo tatizo rushwa huanzia kwa viongozi hao badala ya watumishi wa ngazi za chini. Kuna kitu tunakiita utamaduni wa utawala. Kitu hiki kinajengwa na viongozi wa taasisi, amesema Kunambi, akiongeza kuwa kushughulikia wafanyakazi wa ngazi ya chini pekee bila kuwawajibisha wakuu wa taasisi hakutakuwa na athari kubwa katika udhibiti wa rushwa. Amesisitiza kwamba badala ya hatua kuchukuliwa dhidi ya watumishi wa kawaida, sheria na uwajibikaji vikielekezwa kwa wakurugenzi na viongozi wa juu itaweza kusaidia kuondoa mazingira yanayoruhusu rushwa. Akiendelea, Kunambi amehimiza viongozi wa juu kubeba jukumu la kujenga na kudumisha maadili bora ya utawala ili kupunguza changamoto za rushwa zinazoathiri taifa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzwa siku ya leo pale bungeni ambapo kila mmoja amekuwa akiendelea kuchangia maoni yao. Sasa ngoja nikusomea hapa moja kati ya maoni ambaye mmoja kati ya wadau ameweza kutoa. Mtu wa kwanza sema aliyekuwa rais wa Tanzania ni mbunge mpiga rushwa. Mnanunua rushwa na uchafu wa kila aina, uvundo wa kunuka kwake umeenea nchi nzima. Wale wanafiki wanaodhani kukemea rushwa ni kutukana wanaaibika, kwani wanaanza kutuona ukweli kuhusu tunapopendekeza sasa. Imempendeza huyu kusema ukweli na nusu, namna ambavyo amekuwa akiendelea kuzungumza pale bungeni. Ezekia Mtewele, Baharia TV, sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.